Yeye asema hizi ni lugha za mtaani. Walipomkosoa baadhi ya watu waliomkosoa, yeye akaja na inadi na kibri kwamba watu hawajui istilahat za lugha, inabidi tuwasaidie vijana wa mitaani. Si kweli maneno haya, inatakiwa atubie kwa Allah Jalla wa Ala. Huwezi kumuita Bi Khadija kwamba ni mshangazi hata siku moja. Twamuuliza Sheikh Mziwanda, wewe waweza kumuita mama yako? Tujalie mfano mume wake mama yako amefariki, Sheikh Mziwanda, alafu kijana mdogo akamuoa mama yako, alafu kasikia watu mtaani wamuita mshangazi, utakubali? Au itokee mfano Mtume sallallahu alaihi wasallam, sasa lugha za mitaani, atokee mtu amuite Mtume sallallahu alaihi wasallam jina lile ambalo wanawaitia vijana wanaooa wanawake watu wazima, wewe utakubali? Si uvunjifu wa adabu huu? Au atokee mtu amtaje Zainab radhiallahu anha, Umm Kulthum, Ibrahim, Qasim, Fatima, afaseme hawa hapa dingi yao alikuwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hana adabu mtu huyo. Sasa wewe ukitaka kustaarabisha hizi lugha za watu wa mitaani na wahuni, muogope Allah subhanahu wa ta'ala, hazikubaliki. Ama kuleta ihtimalat kwamba wahuni watatumia kwa mujibu wao na sisi wastaarabu tutatumia kwa mujibu wao, halikubaliki jambo hili. Nani asiyejua maana ya mshangazi ni nini? Ni lugha ya utovu wa adabu kwa Bi Khadija radhiyallahu ta'ala anha.